Online. Tunu yetu, elimika zaidi.
Wananchi wa Zanzibar wanatarajia kupata punguzo la gesi ili kuhamasisha jamii kutumia gesi itakayookoa uharibifu wa mazingira, hasa ukataji wa misitu kiholela katika kipindi hiki cha mabadiliko ya tabia nchi, mara baada ya kampuni ya Oryx baada ya kuungana na kampuni ya usambazaji gesi hapa Zanzibar ya TP. Ni katika hafla ya utambulisho wa Oryx kuchukua jukumu la kusambaza gesi kwa wananchi wa Zanzibar kupitia maeneo yote yaliokuwa yakihudumiwa na VGesi Zanzibar. Akizungumza wakati wa hafla ya utambulisho visiwani Zanzibar, alikuwa mkurugenzi wa VGesi na kwa sasa ni mkurugenzi wa Oryx kwa upande wa Zanzibar, Taufiki Salum Turki, anasema kuwa hatua hiyo imetokana na haja ya kuongeza ufanisi, hasa viwango vya teknolojia ya usambazaji wa gesi na usalama wa wananchi.
Katika kusambaza, mimi leo nitaleta tani 1300. Soko langu mimi tani 200. Kushirikiana kwake yeye litakuwa mia ngapi? 600. Kwa hivyo leo wataka kushuka chini huku katika economic of scale bei inashuka. Katika ununuzi bei inashuka. Atakayefaidika nani? Wa kwanza ni mlaji, kuhakikisha bei inakuwa chini. Tumechukua mwaka mzima na terminal yetu imetugharimu zaidi ya milioni 1 na dola za Kimarekani, karibu bilioni 3 kwa ajili ya kuleta standard ili wao waweze kuikodi hiyo terminal.
Benito Armani, mkurugenzi mtendaji wa Oryx Engineer, anasema wameamua kuichukua kampuni ya VGesi ili kuimarisha huduma kwa lengo la kurahisisha wananchi wa Zanzibar kufikiwa na huduma hiyo katika maeneo mbalimbali.
So you used to see VGas as a brand, VGas cylinders, VGas tank here on the island. Everything that you see VGas now has become Oryx. And I'm saying has become because it is already 1 week that the deal has been fully approved, validated by ZFCC, the Zanzibar Fair Competition Commission.
Katika makubaliano hayo, kampuni ya Oryx imeamua kununua biashara yote ya TP VGas kwa 100% huku wakikubali kukodi kituo kilichopo maeneo ya bandari ya Mangapwani. Meli zitakazobeba gesi zitateremsha gesi hiyo katika bandari hiyo.
ZanTV TZ Online. Tunu yetu, elimika zaidi.